Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa majina makubwa katika siasa za Tanzania katika kizazi cha sasa, utayataja mengi, lakini pia huwezi kuliacha jina la Nape Moses Nnauye. Ameshika nafasi ya ukatibu uenezi Chama cha Mapinduzi, lakini hivi ninavyozungumza na wewe ni mbunge wa jimbo la Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na siasa zimeanzia katika familia yake ambapo baba yake naye alikuwa ni mwanasiasa. Sasa Nape huyu nayemtaja hapa bwana ameonesha kukerwa na watu wanaomzushia taarifa za uongo, na anasema mpuuze, mwisho wa siku kama kuna la kusema atasema mwenyewe. Kuna mtu mmoja kwenye Twitter anajiita Goodluck Haule, mara nyingi amekuwa akitoa taarifa fulani fulani hivi ambazo zimeonekana zinamkera Nape, na sasa ameamua kuzungumza. Katika sehemu ya taarifa ambayo Goodluck Haule aliweka kwenye Twitter, alichukua kipande cha taarifa akaambatanisha na picha ambayo ya Nape kama inavyoonekana, akaweka zile quotation kama kumnukuu hivi: nimekuwa miongoni mwa wana CCM wanaopongeza kazi kubwa zinazofanywa na Rais John Magufuli, lakini kwenye hili janga la corona naona tunapelekana pabaya, hali inazidi kuwa mbaya, inahitaji ushirikiano mkubwa na uwazi, tuweke siasa pembeni, tunacheza na maisha yetu, ni hatari sana. Sikize kwa makini. Huyu Goodluck Haule aliweka taarifa ya uongo ya uzushi ya kutunga kwamba nimekuwa miongoni mwa wana CCM wanaopongeza kazi kubwa zinazofanywa na Rais John Magufuli, lakini kwenye hili janga la corona naona tunapoelekea pabaya, hali inazidi kuwa mbaya, inahitaji ushirikiano mkubwa na uwazi, tuweke siasa pembeni, tunacheza na maisha yetu, ni hatari sana. Alafu pasina kujali aka mnukuu, yani kwamba ameweka picha Nape na Nape ndiye ambaye amesema hayo. Ni uongo. Nape amejitokeza hadharani na kukanusha taarifa hiyo. Kwa masikitiko, tena kwa herufi kubwa na msisitizo, ameandika kwamba puuzeni huu ujinga wa Haule. Puuzeni huu ujinga wa Haule. Msinilishe maneno. Nikitaka kusema nitasema mwenyewe, msiniwekee maneno mdomoni, huku ni kufilisika kisiasa. Puuzeni huu ujinga wa Haule. Kwa herufi kubwa kabisa hapo kaandika, msinilishe maneno, nikitaka kusema nitasema mwenyewe, msiniwekee maneno mdomoni, huku ni kufilisika kisiasa. Nape huyo amesema jamani kabisa, huo ni upuzi. Kwa hiyo puuzeni, puuzeni, hiyo taarifa ni ya uongo na hakuna sehemu ambayo Nape amesema hivyo. Ilikuwa ni miongoni mwa quotation ama nukuu zilizokuwa zinasambaa kwa kasi humo Twitter. Kwa hivyo naona Nape imemfikia na akaamua kuikanusha. Sasa Godbless Lema, yeye ni mbunge wa Arusha mjini, naye ameonekana kuungana na Nape na kukerwa na baadhi ya watu kwenye mitandao ambao wamekuwa wakiwasemea watu taarifa za uongo. Wanafanya kama wanawanukuu, wanawasemea, na wakati mwingine wamekuwa wakiwachonganisha na ndugu jamaa na marafiki na hata serikali wakati mwingine. Godbless Lema, nimekuambia ni mbunge wa Arusha mjini kupitia chama cha upinzani Chadema, ana tweet chini ya Nape, anamwambia nachukia watu kutumia majina ya watu kwa namna yoyote ile, hata kama ni kuhubiri wema, tumia jina lako na la baba yako. Nachukia watu kutumia majina ya watu kwa namna yoyote ile, hata kama ni kwa kuhubiri wema, tumia jina lako na la baba yako. Kwa hiyo Nape, huyu Lema ameungana na Nape kukerwa na hawa wazushi wanaozusha kwenye mitandao ya kijamii. Katika kitu kingine ambacho nimeona bwana, nikapita kwenye tweet ya Lema kutaka kufahamu kuna kitu gani kingine ambacho ameweka, maana siku hizi viongozi wengi wa upinzani wanacheza na hiyo Twitter na social network nyingine. Moja kati ya tweet yake ambayo nimeona, ngoja nishare na wewe, ameandika kwamba siku moja nilikuwa nimetoka polisi ambako nilishikiliwa kwa siku 3. Nilikuwa naumwa kifua na kichwa na moyo wangu ulijaa huzuni sana. Mke wangu alinitazama usoni akaniambia, God bless, usiinamishe moyo, inamisha kichwa.
Siku moja nilikuwa nimetoka polisi ambako nilishikiliwa kwa siku 3. Nilikuwa naumwa kifua na kichwa na moyo wangu ulijaa huzuni sana. Mke wangu alinitazama usoni akaniambia, God bless, usinamishe moyo, inamisha kichwa. Okay. Sasa mwingine ambaye nimeona ujumbe wake bwana ni Joseph Mbilinyi maarufu Sugu, mbunge wa kule Mbeya mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye ni miongoni mwa wale wabunge waliotii maagizo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kukaa karantini na kususia vikao vya bunge. Ameweka picha hiyo kama inavyoonekana na sura hiyo. Alafu anasema ni tizi sio nyungu bandugu, ni tizi sio njugu. Anasema ni tizi sio nyungu bandugu, ni tizi sio nyungu bandugu, kwamba anapiga mazoezi na hajifukizi. Unajua neno nyungu bwana limekuwa maarufu sana siku hizi pale ambapo aliibuka waziri wa ofisi ya Rais tawala za mikoa TAMISEMI Mheshimiwa Suleimani Jafo na kusema pigeni nyungu, piga nyungu, piga nyungu, piga nyungu, piga nyungu. Na jana bungeni alishangiliwa sana pale ambapo alisimama na kusema kwamba taarifa zinaeleza nyungu inaisaidia pia na mambo mengine ya shughuli zile za kiutu uzima. Wale ndugu zangu wakubwa wakubwa kidogo wanaelewa ninachokimaanisha, shughuli zile za kiukubwa ukubwa mule ndani. Alisema Suleimani Jafo. Anyway, ngoja nikuwekee sehemu ambayo alizungumzia hiyo kitu. Sema vita haichagui silaha, ni kupambana na mwendo wa nyungu. Sasa Joseph Mbilinyi anasema ni tizi sio nyungu bandugu, piga mazoezi na sio nyungu. Anyway, ni mambo ya wanasiasa, tumpe nafasi Mheshimiwa Suleimani Jafo kidogo hapo. Na wewe kama utashangilia utafurahi, basi ndo mwendo wa nyungu.
Lakini kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa leadership yake inayotuongoza katika taifa letu hili. Mheshimiwa Spika, taifa letu leo hii kama ninavyofahamu sio kisiwa. Dunia nzima imekumbwa na tatizo la ugonjwa wa corona. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa leadership yake. Mara nyingi tunaambiwa be yourself katika uongozi, kuwa kama ni wewe. Rais Magufuli ameamua kuwa yeye kama yeye kuliongoza taifa letu hili kipindi hichi. Tunampongeza sana, na naomba Watanzania wote tuungane na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini wapongeze Watanzania na hasa kutekeleza ile siku ya nyungu, wiki ya nyungu, niwapongeze sana Watanzania. Leo Mheshimiwa Spika, ndo tunakamilisha siku yetu ya 6 katika ile wiki yetu ya nyungu. Niwapongeze Watanzania wote, wasanii, viongozi, wana kijiji, kila mtu katika eneo lake, tumefanya kweli kweli. Hii vita haichagui silaha. Wewe piga nyungu yako vizuri, kunywa juisi yako ya tangawizi, kula matunda yako. Na bahati nzuri Mheshimiwa Spika, kuna habari ninazipata katika message, wanasema bwana, tumejaribu nyungu, inaonekana kwamba sio ugonjwa peke yake, isipokuwa inarekebisha na mambo mengine. Watu wamesema kabisa kijasho kikitoka ukitokana kule, basi shughuli inakuwa pevu kweli kweli. Ninashukuru sana ndugu zangu. Kwa hiyo kama taifa, na kweli tuna kila sababu ya kujivunia katika eneo hilo. Lakini ndugu wa Tanzania na Mheshimiwa Spika, tufanye maombi sana. Katika maombi mara nyingi sana tunaambiwa tuigize kipindi cha baba yetu wa imani Ibrahimu. Na mimi naomba sana Mungu atunusuru katika janga hili. Mungu wakati Ibrahimu wa kipindi kile anaingizwa katika moto, au Abraham, basi akasema ewe moto kuwa salama na amani kwa Ibrahimu. Tuendelee kuomba Mungu hivi virusi vya korona viwe salama na amani kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Jafo maarufu mzee wa nyungu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote neno kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyotupa uhai, tumeweza kudiriki katika kushiriki katika kikao hichi cha Bunge Na miaka 5 sasa ndio inaisha, na hakika Mwenyezi Mungu ametutendea mambo makubwa sana. Tuna kila sababu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wema wake. Mheshimiwa Spika,